Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Kwa mara nyingine tena nimerudi katika eneo hili la Mokowe katika Hindi Prison, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kuleta ufadhili wa uchimbaji wa kisima. Nafikiri umakumbuka ni hivi majuzi tuliangazia kilio chetu tukasema ya kwamba hapa tuko na visima vinne ambavyo kwamba zina supply maji kupitia Abduli katika vijiji 31. Akasema ya kwamba itakuwa ni vizuri ikiwa tutaongeza visima vitatu na tanki 8 na mashini ya kusafishia maji. Na alhamdulillahi, mama yetu kutoka Oman yule yule ambaye mara nyingi huwa ashirikiana na sisi katika kusaidia miradi yetu mbalimbali, mama yetu kama huyu akatutumia ufadhili kama huo wa kuweza kuchimba kisima cha tano katika Hindi Prison katika eneo kama hili, ambapo kisima kama hiki kitafaidisha watu wengi na jamii nyingi hapa ndani ya jela kinafaidisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina ni Abdullah Awadh. Mimi kama mnavyonifahamu ni mkurugenzi mkuu wa Water for Life, na nimepokea amana kutoka kwa Abu Shuraim, na kushukuru sana mama kwa kuweza kutusapoti kwa njia zote zile ambazo unatusaidia. Natoa shukurani kwako, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Natoa shukurani kwa Abu Shuraim ambaye kwamba ndio amekuwa kama ufunguo ambao kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliopanga mambo na yeye ndio anatusaidia. Ningependa kueleza masala ya mradi huu. Mradi huu katika fikra mwaka mmoja nyuma, mradi huu tumeweza kuuweka hapa kwa minajili ya sadakatul jaria. Sadakatul jaria hii inasaidia jamii, sadakatul jaria hii inasaidia misikiti yote ile ambayo kwamba tunaafikiwa kuwafikishia maji katika maeneo ya Mokowe, kwa sababu hata vile visima vilivyochimbwa msikitini mara nyingine huwa vimekauka. Kwa hivyo tunaomba sana wafadhili kupitia kwa Abu Shuraim waendelee kujitokeza. Takriban mpaka sasa tumeweza kutumia hapa 1,700,000 bila ya usaidizi wa mtu yoyote, alhamdulillah. Na mpaka sasa tumeanza kupata kisima hichi ambacho kama mama ametuletea. Tunaomba sana kwa sababu fikra yetu na maoni yetu hapa ni shirika hili litakapokukua liwe licha ya kwamba sisi tu hai, hata walio nyuma waendelee kuimarisha mradi huu. Changamoto zipo nyingi, lakini kila hatua sisi tunaamini kwamba ni katika moja ya kupanda ngazi ya kutatua matatizo haya. Kwa hivyo matatizo haya yatatatulika tunapoungana katika kama mkono, kidole hichi hakiwezi kuwa sawa na hichi. Tutakapokuunganisha pamoja tutaweza kufanya mambo makubwa, kwa sababu lengo la mradi huu ni mradi ambao kwamba utakuwa kama mfano wa kufanisha ndani ya kaunti hii, kufanikisha mambo ambayo kwamba yatakuwa ni makubwa ya zaidi ya kutoa huduma kwa jamii. Kwa hivyo pale tunapoweza kukosa msaada ndio pale hutupelekea mathalan kwa maeneo ya Mokowe, wanauza maji shilingi 50, shilingi 40, shilingi 30. Tunapokosa wafadhili ndio pale tunapeleka maji kwa shilingi 10 kwa bei duni, kwa sababu watu wa huku kwetu ni maskini, kwa sababu hawawezi kuafford ile pesa ambayo kwamba inauzwa kama kawaida. Kwa hivyo mradi huu una thamani sana kuimarishwa ili kusudi uweze kukua, na katika kukua kwake itakuwa ni wenye kutoa matagaa mingi na kufikishia kila mahali. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu awajalie watakao kusikia waweze kuutilia nguvu mradi huu na kupitia kwa Abu Shuraim, kwa sababu kama mnavyoona alhamdulillah tunaendelea kupata msaada kama huu wa kisima. Ninashukuru sana mimi alhamdulillah, kwa sababu kutoka tuanze ilikuwa hatujawahi kupata ufadhili wowote. Huu ndio ufadhili wa kwanza tunaanza kupata. Tunatoa shukrani na wengine inshallah waweze kujitokeza. Na hapo tutampa ndugu yetu ambaye ndugu yetu huyu tumeweza kushirikiana naye kwa njia moja ama nyingine kuweza kuhudumisha katika masala haya ya maji. Shukran, jazakumullahu khaira. Majina.
Asante sana. Kwa jina naitwa Daniel Musyoka, ninasimamia kitengo cha ukulima katika gereza la Hindi Prison, na kwa niaba ya officer in charge, mimi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wenzangu ambao wamekuja na Hili jambo la kuona kisima ichimbwa hapa iwanufaishe na pia sisi kama wana magereza upande wa Hindi Prison tupate kusaidika. Tumekuwa na changamoto mingi ya maji, lakini kwa saa hii naona hiyo changamoto ikienda ikipungua na tukiendelea kusaidika. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya officer in charge nataka nishukuru na niseme asanteni sana. Mungu apate kuwabariki. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.